Shalom, shalom watu wa Mungu, karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna neno la Mungu kutoka Yohana 21 kuanzia mstari wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufukoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Mstari wa 5, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jalife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. E Bwana, kama ulivyosikia mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kwamba ni asubuhi walikuwa hawana mwelekeo, hawana kitoweo, hawana kitu chochote kwenye maisha yao. Lakini baada ya kumjua Yesu, baada ya kuwa wanafunzi wake Yesu, baada ya kumjua kwamba Yesu ni mwenye nguvu, Yesu akatamka neno tu, akasemaje? Mna kitoweo? Wakamwambia, la hasha, hatuna kitoweo. Yesu akamwambia, litupeni ile jarufe kwenye mto, alafu muone maajabu. Walivyotupa tu, walizidiwa na samaki, walizidiwa na masamaki hadi wakashindwa kulivuta zile nyavu, wakashindwa kuzivuta. Sasa na wewe nataka nikwambie hivi, katupe kitu chochote, kafungue biashara, utazidiwa na wateja. Kaombe kazi, utapokea leo leo. Unataka mtoto, nenda kashiriki na mume wako na mke wako, mtapata mtoto. Chochote unachokihitaji Yesu ameshaagiza, katupe, kafanye, kafanye. Unataka kufanikiwa, nenda kafanye chochote kile, kauze chochote kile, kitatoka kama njugu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo ni siku yako ya kuzidiwa na mafanikio, kuzidiwa na ushindi, kwa sababu baraka za Mungu hazichangamani na huzuni, zinatajirisha. Chochote unachokihitaji kipo kwenye nguvu ya neno la Mungu, kwenye neno la Kristo, kwenye maagizo ya Kikristo. Maagizo ya Kristo akishasema nenda, utafanikiwa. Na mimi nakutamkia kama mtumishi wa Mungu, chochote unachokihitaji nenda ukapokee. Unataka kazi, unataka afya, unataka uponyaji. Inawezekana ni kwa muda mrefu unateseka na kansa, inawezekana ni kwa muda mrefu unateseka na ugonjwa, unateseka na HIV, unateseka na magongo kila wakati. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe umezaliwa, wewe umeumbwa tumboni ukiwa mzima kabisa. Wewe sasa hivi ulemavu ulionao, ulemavu wa umaskini, ulemavu wa kukosa pesa, ulemavu wa kukosa mafanikio, ulemavu wa kuteseka, ulemavu wa kulialia, ulemavu wa kukosa cheo, ulemavu wa kukosa kazi, ulemavu wa kukosa kibali kazini, ulemavu wa kukosa ushindi kila mahali, wewe huo ulemavu wote umeondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kwenye maandiko anakuambia hivi kwamba yule kiwete hakuwa kiwete tangu kuumbwa kwake, bali alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Na leo Mungu anataka aondoe uwete wako wote, anataka aondoe ulemavu wako wote, anataka aondoe umaskini wako wote, anataka aondoe maswali yote yanayokusumbua. Leo tembea na majibu. Yesu Kristo ameshatamka kwamba nenda ukafanye chochote, hakika utazidiwa samaki. Nenda ukafanye chochote, hakika utazidiwa utajiri. Nenda ukafanye chochote, utazidiwa na ushindi, utazidiwa na kibali. Nataka nikwambie, inawezekana ni kwa muda mrefu kazini ulikuwa upandishwi cheo, nenda utapandishwa kwa jina la Yesu Kristo. Unachotakiwa ni kuamini tu kwamba nitapandishwa, kwa sababu Yesu ameshakwambia utazidiwa na mafanikio, utazidiwa na ushindi, utazidiwa na kibali. Nataka nikutamkie mtu wa Mungu kwamba leo mafanikio yatatokea kwako ghafla, ushindi utatokea kwako ghafla, cheo kitatokea kwako ghafla, mafanikio yatatokea kwako ghafla, kazi, uzao, unataka mimba, unataka mtoto, utapata ghafla. Yaani kitakuwa ni kitu cha ghafla, kama hao walivyoweza kuzidiwa na samaki ghafla hadi wakataka kuvuta inashindikana. Nataka na mimi nikwambie mtu wa Mungu, chochote unachokihitaji hapa duniani utakipata ghafla. Inawezekana unataka kibali kazini, utakipata ghafla.
Inawezekana unataka mafanikio, utayapata ghafla. Unataka mtoto, utampata ghafla. Unataka uzao, watoto wako wabadilike, waache pombe. Unataka wewe uache pombe. Unataka ulipwe madeni yako. Inawezekana umedhulumiwa ni kwa muda mrefu, au na madeni yanakusumbua, unashindwa kuyalipa. Utalipa madeni yako ghafla. Utalipa pesa zako ghafla. Na watu wote walioenda na pesa yako hawatolala wala hawatosinzia. Utashangaa wanakupigia simu hata usiku wa maneno, wanakuambia njoo uchukue pesa yako, au tunakuingizia pesa zako kwenye akaunti. Inawezekana ni magonjwa yalikuwa yamekusumbua tangu ukiwa mdogo, yanakusumbua, au watu maadui wanakufuatilia, wanakunenea mabaya, wanakuwazia mabaya, wataondoka kwako ghafla. Chochote kilichokuwa ni kizuizi kwenye maisha yako kitaondoka ghafla, lakini wewe baraka utazipata ghafla, mafanikio utayapata ghafla, kibali utakipata ghafla, utajiri utaupata ghafla, ushindi utaupata ghafla, uponyaji utaupata ghafla, utalipwa pesa zako ghafla, utafanikiwa kimasomo ghafla, watoto wako watakuwa na baraka ghafla, wataacha pombe ghafla, wataacha kuvuta bangi ghafla. Chochote kibaya kitaondoka kwenye maisha yako ghafla, chochote kibaya. Lakini utajiri utakuja kwako ghafla, maadui wataondoka kwako ghafla, watu wabaya wanaokunenea mabaya wataondoka ghafla. Lakini nataka nikwambie, cheo utakipata ghafla. Chochote kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwenye maisha yako kinakuumizwa kichwa, acha kuumiza kichwa, acha kujiuliza maswali, acha kujiuliza. Watu wanafunzi walikuwa hawana mwelekeo, walikuwa hawajui kama kitoweo watapata, walikuwa hawajui kama samaki watapata, walikuwa hawajui kama utajiri watapata, walikuwa hawana mawazo yoyote, kwa sababu walikuwa hawana Yesu, walikuwa hawajui Yesu ni Yesu, walikuwa hawajui atatokea wapi. Lakini leo Yesu atatokea kwenye maisha yako ghafla, na ghafla atakubariki, na ghafla atakutajirisha, na ghafla atakufanikisha, na ghafla atakuponya magonjwa, na ghafla atakubariki na kubariki na kubariki. Wewe nataka nikwambie hivi kwamba siku ya leo utatajirishwa ghafla. Utashangaa muamala wa pesa unasoma kwenye simu yako ghafla. Utashangaa, yani vitu vya ajabu, vitu vya kushangaza, vitu vya kutisha, vitu ambavyo ulikuwa hauamini kabisa. Labda mtu ulikuwa unamdai mamilioni ya pesa, ulikuwa hauamini kama atakulipa, ghafla atakulipa kwa lazima. Inawezekana ni kwa muda mrefu magonjwa yalikuwa yanakutesa, unatembelea na magongo, au muda mwingine ukimwi unakusumbua, kansa inakusumbua, vidonda vya tumbo vinakusumbua, magonjwa yanakusumbua, uvimbe unakusumbua, msongo wa mawazo unakusumbua, tezi dume inakusumbua, magonjwa ya aina yoyote yaliyokuwa yanakusumbua yatapotea ghafla. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu Yesu anasema ombeni lolote, ombeni lolote kwa jina langu Yesu Kristu, uamini umepokea na yote yatakuwa ya kwako. Wewe chochote unachokitaji leo kitamke kwa ulimi wako, kwa sababu maandiko yanasema Mithali 18:20 hadi 21 kwamba utakula matunda ya mdomo wako, kifo na uzima vipo kwenye ulimi wako. Kwa hiyo leo chochote unachokitaka tamka, kitakuja ghafla. Na mimi nakubariki kama mtume wa Mungu. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mafanikio, tembea kwa baraka. Umeshapokea ushindi, umeshapokea kibali, umeshapokea mafanikio. Usiogope jambo lolote kwa jina la Yesu Kristu. Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu awafungulie malango na mzidiwe na kila kitu kizuri, na mambo mabaya yote yawakimbie kwa jina la Yesu Kristu. Amen.